Okay, mambo vipi? Mambo vipi? Karibu sana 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 katika kipindi chetu. Nikukaribisha sana katika kipindi chetu siku ya leo. Leo tutakuwa tukiendelea na somo letu. Leo tutakuwa tukiangalia episode namba 19. Karibu sana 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 sana. Hongereni wote ambao mnaingia. Hamsechu. Naona moto wa kutosha. Haya bwana. Shan, jamani Angel. Jamani, haya majina yenu haya Instagram jamani. Naomba niache nisiyataje, lakini much appreciation, naona watu mkiingia. Karibuni sana leo katika somo letu. Nikukaribisha sana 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 uliyetoa muda wako kuweza kufuatilia somo hili. Ninaamini kabisa hautatoka kama ulivyo. Karibu sana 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 sana. Hakikisha uko na kalamu na karatasi, kwa sababu tutakuwa na muda wa kujifunza. Nione moto moto kwa wewe ambaye umeingia na unafuatilia somo hili, nitafurahi sana kuona moto wako. Okay, leo tutakuwa tukiangalia episode namba 19. Kwa wewe ambao umekuwa ukiendelea kutufuatilia mara kadhaa, basi nakukumbusha tu kwamba ni episode namba 19. Na wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza kuingia, tunaheshimu sana kwa wewe kutoa muda wako, tukukaribishe na usikilize. Tunaamini utapata kitu, sio sawa na bure kwa muda ambao utaamua kusikiliza. Lakini tu tunakupa taarifa kwamba kuna masomo mengine mengi kabisa ambayo unaweza ukaendelea kuyafuatilia ambayo yapo katika episode zilizopita, na leo tuko katika episode namba 19. Jipe muda kufuatilia, yatakusaidia sana. Leo tunaangalia somo linasema kwa nini mradi wa nyumbani ni silaha ya kupambana na gharama za maisha. Kwa nini mradi wa nyumbani ni silaha ya kupambana na gharama za maisha? Okay, kuna kitu kimoja ambacho natamani tuweze kukielewa. Tutakuwa tunaelewa tayari, lakini tunakumbushana, au sio? Unajua kwenye maisha kuna kitu kinaitwa gharama za maisha. Gharama za maisha. Alafu kuna kipato ambacho tunapata. Kwamba kile kipato ambacho tunapata ndio chenyewe kinatumika kuendesha maisha tulionayo. Sasa kwa kipindi cha nyuma ilikuwa mtu mwenye uzoefu kwenye kazi au kwenye biashara fulani, tuseme kwenye kazi, labda tuseme za kuajiriwa, alikuwa anapewa nafasi kubwa sana. Yaani mtu ukifanya kazi labda kwenye kampuni au kwenye biashara fulani kwa miaka 5, 10, jinsi muda unavyozidi kwenda, thamani yule mfanyakazi ilikuwa kubwa sana. Dunia imegeuka, dunia imebadilika. Sasa hivi jinsi muda wako unavyozidi kuongezeka, thamani yako inapungua. Si kama mtakuwa mnanielewa nachotaka kuongea. Yaani thamani ya mtu sasa hivi inapungua kwa jinsi uzoefu wake unavyoongezeka. Tunategemea kwamba kwenye kampuni au kwenye shughuli au kwenye biashara, huyu mtu ameshakuwa na experience kubwa, amekuwa na uzoefu mkubwa, kwa hiyo anapaswa kuendelea kuwa asset au thamani kwenye biashara. Lakini inakuwa tofauti. Tofauti yake inakuwa nini? Iko hivi, wakati muda unazidi kuongezeka, tukiassume kwamba, of course sio tukiassume, ndio uhalisia kwamba huyu mtu uzoefu wake unazidi kuwa mkubwa. Maana yake jinsi muda unavyozidi kwenda na gharama za maisha za huyu mtu zinakuwa kubwa pia. Sasa kwenye kampuni au kwenye biashara ambao labda umeajiriwa, nizungumzia watu walioajiriwa, maana yake unakuta kwamba kwa sababu yule mtu gharama zake zinaongezeka, maana kampuni ina escape kumlipa pesa nyingi yule mtu. Sasa inapo escape kumlipa pesa nyingi, nini kinatokea? Ndio pale inaanza skendo, unasikia sijui nini kilikwenda nini. Sasa hivi dunia imebadilika. Sasa hivi bwana, unapoendelea kuwa na uzoefu na unapojiona kwamba wewe ndio una thamani kubwa sana kwenye shughuli, wanakupunguza. Umeona mambo yalivyo tofauti? Unapunguzwa. Unakuta mtu analipwa labda tuseme milioni 1. Inabidi kwa sababu ya sifa yake, kwa sababu ya uwezo wake, inabidi aende kulipa labda milioni 3 au milioni 2. Sasa kuliko huyu mtu alipe milioni 2, anakuwa replaced, anabadilishwa, wanaingizwa vijana ambao ni damu changa, ambao wale watu wanaweza kulipwa 500,000 kwa mwezi. Sasa angalia kinachokuja kutokea. Manake kuna kitu nataka uweze kutengeneza kwenye akili yako kwamba unahitaji kushtuka. Sasa ndio pale ambapo unakuta gharama za maisha zinakuwa juu, wakati kipato kinashuka chini. Kipato kinashuka chini wakati gharama zinakuwa juu. Sasa angalia kinachotokea. Usipokuwa makini, usiposhtuka mapema, utajikuta inakuja hivi. Wakati muda unavyozidi kwenda, gharama zinaongezeka, uwezekano pia wa kuanzisha biashara au wa kuanzisha vyanzo vingine vya kipato unakuwa mgumu. Unakuwa mgumu kwa sababu gani? Unalea, una watoto, watu wanakutegemea. Uwezekano wa wewe kusema unaanzisha kitu fulani na kukisimamia mpaka kiwe strong sio rahisi. Ndio maana unamhitaji Mungu kwa kiasi kikubwa sana. Mimi siku zote napenda kutumia hii statement kwamba kama sasa hivi una nguvu, sasa hivi unaona kuna opportunity, unaona kuna nafasi ambayo unaweza kufanya kitu fulani, rafiki yangu fanya. Yaani fanya kabisa, kwa sababu huwa inafika wakati ambao mambo yote yameharibika. Unaponisikiliza na unapofuatilia hichi kipindi, sijajua wewe uko katika nyakati gani na sijajua unapitia kitu gani, lakini ninachotaka nikwambie ni kwamba chimba kisima kabla hujapata kiu, itakusaidia sana. Sasa sisi tunaamini kwamba miradi ya nyumbani ndio suluhisho la kumsaidia mtu akaanza kujiandaa, hata kama bado mambo yameshakuwa magumu, una nafasi ya kuanza na ukafanya kitu kikatokea vizuri kabisa. Sasa leo tunaangalia kitu kimoja muhimu sana. Sitakuwa na muda mrefu sana kwa sababu leo sitakuwa na muda mrefu sana. Sasa pointi ya msingi ni kwamba somo letu linasema hivi, kwa nini mradi wa nyumbani, nitazungumzia sana bustani leo. Kwa nini mradi wa nyumbani ni silaha ya kupambana na gharama za maisha? Ukiangalia kwa mfano, nataka nipate mtu mmoja hapa, nikipata mama itakuwa bora zaidi. Nani atakuwa tayari rafiki yangu? Comment hapo chini kwenye comment. Nataka tu experience kitu kimoja. Kuna kitu kinaitwa tracking. Kuna kitu kinaitwa tracking. Tracking maana yake nini? Tracking, ukitaka kufanikisha jambo fulani, okay, ukitaka kufanya jambo fulani litokee, ukitaka kufanikisha mpango fulani utokee, unapaswa kujua hali yako ya sasa ikoje. Sasa ukitaka kujua hali yako ya sasa ndio unaweza sasa ukajua kwamba uweze okay, tunasema step ya kwanza kuweza kufanikisha mpango unaotaka ufikie ni kuwa aware, ni kuwa na ufahamu wa mahali ulipo sasa hivi. Sasa ili uweze kuwa aware, okay, aware ni maana yake nini? Aware ni kuwa kuelewa au kufahamu, au sio? Sasa ili uweze kufahamu kwamba hivi mimi sasa hivi nipo katika situation gani, unatakiwa ufanye kitu kinaitwa tracking. Sawa? Sasa nataka nipate mtu hapa, kama naweza kupata mama itakuwa bora zaidi, kwa sababu nafikiri wao ndio wana experience zaidi ya vitu vya tunavyonunua nyumbani kila siku vya chakula. Naomba kama utakuwa tayari kushare, kwa sababu nitakuwa nakuuliza maswali kwamba tunatumia gharama kiasi gani za mboga kwa siku, then kwa wiki, alafu tutaenda, kuna kitu nataka niwaoneshe hapa kitawasaidia. Sasa sitaki nitumie data zangu mwenyewe, nataka nitumie data ambazo nyinyi mnaweza kuzitumia na tukapata kitu fulani hapa. So comment hapo chini, sema mimi, andika neno mimi, alafu nitaku request hapa, alafu tutakuja live, alafu nitakuuliza maswali, alafu tutafanya hicho ambacho tunataka tuweze kufanya. Nitafurahi sana kama mtanipa ushirikiano huu, kwa sababu sipendi nitumie data zangu zaidi, nataka nitumie data zenu ili niweze tuweze wote kuelewa kwamba ni kitu gani ambacho tunaweza tukafanya. Sasa ndugu zangu, naona wamama mko kutosha hapa jamani, msiniangushe. Okay, so unavyosubiria wacha tuendelee. Sasa maana yake nini? Maana yake tunaita tracking. Tracking ni kujua kwanza. Kwa mfano, ngoja nikupe mfano mmoja. Sasa hivi unataka kuanzisha biashara. Unataka biashara ikupatie labda 500,000 kwa mwezi. Ikupatie labda milioni 1 kwa mwezi. Aha. Sasa unafanyaje? Kabla ya kuanzisha ile biashara, inabidi ujijue kwanza, sasa hivi wewe hali yako ya uchumi ikoje? Hali yako ya uchumi ikoje? Oh, safi sana, nishapata wewe, amesema mimi. Sana ku request hapa, maana sasa kupoteza muda na sitakuwa na muda mrefu. Sasa uta nani hapo? Utanipokea. Nimekurequest, ipokea hiyo nani yangu ili uweze kuja hapa kwenye screen. So sometimes network inaweza kusumbua vyovyote, lakini kama kuna mtu mwingine anaweza kusema mimi, ili yule mtu atakayekuwa mapema kwa haraka kwenye nani tuweze kutumia hii discussion yetu. Jamani, Nimekurequest nani sasa, sijui umeshaona kwenye nani yako, utaona nimekurequest kuomba uje live na mimi. Sasa baada ya hapo unakubali, tukishakubali unatokea hapa then tunaongea. Haya, wewe naona nimemrequest anachelewa. Kama kuna mtu mwingine ni mama ambaye anaweza kushare, kwa sababu nitakuuliza maswali, unatumia kwa siku mboga shingapi, nyanya kama ni mboga aina gani, vitu kama hivyo. Nataka tu track kwanza, alafu tuendelee huko mbele ambako nataka tuweze kuangalia. So kama kuna mtu mwingine, maana nimemrequest naona kama labda network yake huko inaweza inasumbua. Okay, Dafly, andika neno mimi hapa alafu nitakupandisha hewani. Okay. Oh, wameniambia hapa huyu hawezi kujoin. Wameniambia huyu hawezi kujoin. Naomba mtu mwingine, maana huyu amesema hawezi kujoin. Jamani, mnipeni ushirikiano basi tufanye vitu haraka haraka. Mama, dada, yes, huyu hapa nimeshampata. Sasa huyu okay, haya twende. Remove, no, what does I mean? What is the moderator? Moderator tena. Okay, sasa na kurequest basi njoo niombe mimi ili nikunani. Naona kama nikikutafuta huku inakataa. Kama unaweza uka request kwangu alafu mimi nikakupandisha nikakupokea. Fanya unachoweza kufanya ili mradi mimi nikupate. Okay, wakati naendelea na huyu naye naona kama inaleta shida. Kama kuna mtu mwingine pia anaweza kaandika mimi ili tupate yule ambaye kwa haraka haraka. Kwa sababu nataka tupate tu mfano wa kufanya kitu kinaitwa tracking. Okay, anyway, wakati naendelea nisipoteze muda. Kwa tumesema hivi, kama familia inategemea sokoni kila kitu, hii familia lazima itakuwa kwenye mateso makubwa sana kulingana na gharama ambazo zinaongezeka kila siku za mambo ya chakula, kwa sababu ukiangalia ndio hicho ambacho nataka tuangalie na hawa sana, sijui nashindwa kujua kwa nini nakataa. Kwa mradi wa nyumbani una act kama kinga, una act kama ngao, wakati mwingine una act kama bima ambayo inakusaidia kuweza kama njia ya kuweza kuokoa pesa nyingi sana ambazo ungeweza kuzipoteza, nyingi sana ambazo ungeweza kuzipoteza. Kwa hiyo tunasema sasa, tunachotaka kuangalia hapa ni uhalisia wa gharama za maisha ya kila siku, hususan kwenye ishu ya mboga. Mtu yote andike neno mimi hapo, nikipata mama itapendeza zaidi, nikipata mama itapendeza zaidi. Naona hao wote niki wa request na niletea sijui mambo gani. Yeah, naona hainiletei kile ambacho nakitaka. Na mtu mwingine aseme mimi ili niweze kuona kama naweza nikafanikisha hiki. Kama nitashindwa kufanikisha basi itabidi nitumie. Simon Mtaki, wewe inakataa kujoin kwenye live, kwenye video. Labda wewe ndio unirequest kuomba, labda tujaribu huyo hapo mwingine. Yeah, kuna kitu hakiko sawa. Naombeni nyinyi ndio mrequest kuja kwenye live. Naona sioni option yenu ya kuwaomba mje live kwenye moja kwa moja. Labda nyinyi ndio mrequest. Nyinyi muombe kuja live alafu mimi niweze kuwapokea. Okay, sawa. Okay, wacha basi nitumie mfano wangu. Maana naona tunaendelea kupoteza muda alafu si wapati. Aha, wow, huyu hapo tuone. Safi sana. Accept. Yes. Nimekuwa accept. Sijui kama imekuja. Yeah, nimekuwa accept lakini naona hautokei hewani. Okay, anyway. Wacha tu okay, kila mmoja aweze kuangalia yeye kama yeye anatumia gharama gani kila siku kwenye issue ya mboga. Na mimi nitatumia mfano ambao nitaka, lakini nitamani sana kama nyinyi ndio ningepata mtu mmoja ambaye tungeweza kudiscuss naye hapa, lakini kwa sababu ya mtandao Naomba tusipoteze muda kwa sababu tuna muda mchache leo, sitaweza kwenda muda mrefu. Okay, sawa. Sasa nimesema kuna kitu kinaitwa tracking. Tracking ni kurekodi. Kurekodi. Heri, asante kwa kushow up, lakini inasema you can't join. Nahisi labda live ina changamoto. Sijui kama nijaribu tena, lakini inaniambia you can't join. Okay, sawa. Tracking manake nini? Tracking manake ni kurekodi. Kurekodi zile data ambazo kila siku unatumia pesa yako. Sasa nachotaka leo, kuanzia leo uanze kurekodi data za mboga ambazo unanunua. Sasa nitatolea mfano mimi sasa kwa maisha halisi ya kila siku. Labda tuseme mboga ambayo tunanunua mara kwa mara. Tunanunua mchicha. Mchicha. Sasa ukiangalia mchicha ni shilingi ngapi leo ukienda sokoni? Inaweza kuwa around fungu 300, 500 hadi 800. Tuseme kati ya 500 hadi 800. Sasa wewe angalia kwa kule ambako unaishi ni shilingi ngapi? Sasa usipatie hizi data ambazo mimi naandika, yani nataka na wewe sasa uandike hapo chini kwa siku, na nitauliza swali hapa, kila mtu aandike kulingana na data zake. Sasa tuassume mimi natumia mchicha. Natumia mchicha. Lakini cha pili labda nanunua Chinese. Chinese fungu moja linaweza kuwa linauzwa kwenye 500 mpaka 700. Of course kuna watu wengine ambao bei inakuwa chini zaidi au kuna wengine ambao bei inakuwa juu zaidi, lakini mimi natumia kwenye mazingira ambayo ni ya kawaida. Lakini naweza kununua spinach pia. Naweza kununua spinach ambao spinach labda ni kati ya 500 mpaka 1000 kwa fungu. Sasa tuseme kwamba labda kwa wiki naweza nikanunua mafungu ya spinach kati ya 4 mpaka mafungu 4. Yes, labda tuseme mafungu 4 kwa wiki. Hapo kwenye Chinese labda nikasema kwa wiki kama nimenunua mafungu 5. Haya, mchicha hapa nimenunua kwa wiki mafungu kama labda 4. Au sio? Haya. Na wewe kutengeneza data zako, lakini pia naweza nikasema kwa wiki naweza nikanunua nyanya. Labda nakuta nyanya moja ni shilingi 200 mpaka shilingi 300, 200 mpaka 300 nyanya moja. Sasa kwa wiki bado nikanunua nyanya 10. Sasa kumbuka inategemea pia na ukubwa wa familia. Ukubwa wa familia na mapenzi ya mtu mwenyewe kuhusiana na matumizi ya mboga mboga. Sasa kitu gani ambacho unaweza ukagundua hapa kwa haraka haraka? Ukipiga hesabu hapa 500 mpaka 800 inakuja kama shilingi 2000 mpaka 3200. Sawa? Na wewe andika huko kwako, sio lazima ufuate kama mimi ninavyoangalia ninavyofanya. Ukienda kwenye Chinese hapa inakuja kati ya 2500 mpaka 3500. Ukija hapo kwenye spinach inaweza kuja kwenye 4 inakuja 2000 mpaka 4000. 2000 mpaka 4000 kwa wiki. Ukija hapa kwenye nyanya 10 inakuja 2000 mpaka shilingi 3000. Sasa ukija kupiga mahesabu wastani sio hela nyingi sana kwa wiki. Sasa angalia kinachokuja kutokea sasa. Nafikiri kila mmoja sasa ameandika data kwake, kwa sababu point ya msingi ni wewe kuandika data kwako. Sasa angalia kinachokuja kutokea. Kwa haya mahesabu tu hapa ambayo nimepiga, inaniletea wastani kwa wiki ni kati ya shilingi 10,000 mpaka shilingi 16,000. Kati ya shilingi 10,000 mpaka shilingi 16,000. Sasa manake ukipiga hesabu ni kwa wiki. Hii ni kwa wiki siku 7. Ukipiga hesabu kwa mwezi manake ni kati ya 40,000 mpaka shilingi 60,000 wastani. Hii ni kwa mwezi mmoja. Bado sio hela nyingi sana kwa mwezi unatumia shilingi 40,000. Kuna familia ambazo zinatumia mpaka 150,000 kwa mwezi. Kwa sababu kwa mwezi wastani ukapiga kila siku unatumia shilingi 3,000 ya mboga mboga, viungo vya mboga au shilingi 5,000 maana ni 150,000. Sasa mimi nimetumia mahesabu ya kawaida kabisa, yani ambayo tunasema hii ni familia ya ndogo kabisa. Sasa wewe kwako utakuwa unasema, "Hey, we mwalimu, mimi natumia hela nyingi." Sasa hizo hela nyingi ndio uziandike, ndio inaitwa tracking. Haya. Sasa manake ni nini? Hii pesa kwa mwezi ni shilingi 40,000 mpaka shilingi 60,000. Twende kwa mwaka. Ina maana ukipiga hesabu mara 12, hii ni 480,000. No, inakuwa 360,000. 360,000. Ukipiga hesabu 60,000 Mara mwaka inaenda mpaka kwenye 600,000 huko. Inaenda mpaka kwenye 720,000. Sasa issue nataka uangalie ni hii hapa. Usiangalie kwa wiki, usiangalie kwa mwezi, hebu angalia kwa mwaka. Sasa hapa sijajumlisha vitu vingi sana. Sijajumlisha issue kama ya mayai, sijajumlisha kwenye sikukuu, kwa mfano kama unachinja kuku. Ukija ukapiga mahesabu vizuri, utakuja kugundua familia ile ya kawaida kabisa kwa mwaka inaweza ikatumia sio chini ya milioni 1 kwenye issue ya mboga mboga tu, sio chini ya milioni 1. Sasa ngoja nikuulize, nikwambie kitu kimoja. Ukitaka sasa, angalia leo kuna watu wanacheza vibati, wanacheza vikoba, wanaenda kuvunja kikoba, anaambulia 300,000 mwaka mzima, anaambulia 500,000. Uongo kweli? Semeni. Sasa angalia, ina maana hizi pesa zote hizi zimeishia kwenye mboga, zimeishia kwenye chakula. Nafikiri unaelewa ninachokiongea. Sasa tuizungumzie labda milioni 1 tu kwa mwaka. Tumesema inaweza kuwa kati ya 360,000 mpaka 720,000, lakini tukipiga hesabu kwa hapo sijaweka vitu vingi sana. Kwa mfano ukijiongeza zaidi, kwa mfano nyumbani unaweza ukazalisha hata vile viungo vya chai, viungo vya mchuzi. Kwa mfano sisi kwenye programu yetu ya Profitable Garden Pro kuna issue kama ya viungo tiba. Baada ya kwenda kununua sijui majani, ukanunua sijui kitu gani, kila siku pale nyumbani unaweza una mchaichai pale nyumbani, una kitu kinaitwa rosemary, una kitu kinaitwa lavender, una basil, una minti, vyote hivi kaotesha. Ukija ukajumlishia hapa, ukajumlishia mayai, ukajumlishia kuku, umenunua kuku hata mara mbili mara tatu kwa miezi kadhaa, unakuja kuona inafika milioni kwa mwaka. Sasa siku zote ukitaka kujua thamani ya pesa, sio ile pesa ni milioni 600,000. Pima kwamba ni kitu gani unaweza ukafanya kwenye ile pesa pale nyumbani kwako. Angalia milioni 1 leo, kama unamsomesha mtoto kwenye medium school, hizi shule za kuongeaongea Vingereza Vingereza hizi, hiyo ni ada ya mwaka mzima. Hata kama kwa mwaka unalipa milioni 2, ni nusu ya muhula, ni nusu ya mwaka hiyo. Okay, kuna watu wengine mimi nasomesha mtoto wangu, hiyo ni school basi ungelipa. Hebu imagine yale mateso ambayo unayapata mtoto wako akirudisha ada, kumbe kuna pesa unapoteza kwenye mboga. Hebu fikiri, yaani unajua huwezi ukawini kwenye game ya maisha kama usipokuwa na kitu kinaitwa price anchor. Price anchor maana yake nini? Unafanya comparison ya ile gharama ambayo unaipoteza, kitu gani cha thamani ungefanya. Ukihesabia 40,000 tu kwa mwezi haina nguvu. Hesabia milioni kwa mwaka, hata hiyo 750,000 kwa mwaka pale nyumbani. Wewe mama, hebu ni comment hapa chini, kitu gani ambacho pale nyumbani ni cha thamani unaweza kununua kwa kutumia 700,000 mpaka milioni? Andika hapo chini. Leo ikatokea hata mtu amekusurprise, amekwambia aise, chukua hichi kitu nimekununulia. Niambie hapo kwenye comment kitu gani ambacho unasema ni cha sasa. Hivi tunaelekea mwisho wa mwaka, kuna mtu asiponunuliwa nguo za sikukuu anasema, hebu imagine na milioni 1 yako ambayo unatakiwa uende nayo shopping, nini kingetokea kwenye fahamu yako, kwenye akili yako? Ukitaka kujua thamani ya pesa siku zote, thaminisha ile pesa kwenye kitu, ndio utajua kumbe nilikuwa napoteza kitu, kumbe nimepoteza kitu kikubwa kiasi. Wale ambao mnajenga nyumba, material kiasi gani ya milioni 1 ambayo unaweza kaongeza kwenye ile nyumba yako ambayo unajenga? Ni kiasi gani cha material unaweza, tofali ngapi unaweza kaongeza, mifuko ya simenti mingapi, bati ngapi unaweza kaongeza, kilo ngapi za misumari unaweza kaongeza? Ukithaminisha hivyo utaanza kujali. Sasa kitu cha kwanza ambacho nataka mkifanye ambacho ndio kitawasaidia, unaona microwave. Microwave anakwambia mimi naweza kununua microwave. Sasa hebu fikiria kwa mfano, kuna mtu amekuja kukupatia zawadi ya microwave pale nyumbani kwako. Yaani huyu mtu utamuona kama ni Mungu wako. Unasema umenithamini kiasi hiki. Kumbe unaweza kujitengenezea microwave mwenyewe kwa kuokoa gharama za chakula pale nyumbani. Very simple, wala bila stress wala bila pressure yoyote. Anza kupima kwamba ile pesa ambayo unaipoteza kwenye mboga. Haya, angalia washing machine. Jamani, maajabu haya. Mimi naamini leo nimekufungua akili rafiki yangu. Washing machine, washing machine. Jamani, hivi rafiki yangu unaitupa washing machine kwenye kwenda sokoni kununua mamboga.
Mtu anakuja kutembelea pale, unaacha kusugua manguo, mikono inachubuka, una washing machine lako. Nataka mwaka unavyoanza, hebu kadhamiria kusema kwamba nataka gharama za mboga ambazo nimekuwa nazitumia nizinunue washing machine yangu. Na fanya kitu kimoja, ukitaka kufanikiwa, kile kitu ambacho natamani kiweze kutokea, kitengenezee picha unakiangalia kila siku. Nasema kabisa nataka hii washing machine itokane na gharama ya mboga ambayo nimeanza kuokoa. Na nitakwambia kitu cha kufanya hapa. Ukifanya hivyo, nataka nikwambie mwakani utapata kitu chako na utakaa uamini. Haya, huyu anasema issue ya tofali, mawe, mifuko ya simenti. Safi. Unafanya kabisa, unasema ngoja. Nataka nianze kujenga nyumba yangu. Lakini nataka hii nyumba ijengwe kutumia bustani. Sasa unajengaje kwa kutumia bustani? Usianze kudhamiria kwanza sijui uuze mboga. Hili ndio kosa wengi wanafanya kwenye uchumi, ndio maana watu hawafanikiwi. Cha kwanza, anza kudhamiria kwanza kuokoa zile pesa ambazo unapoteza. Ukishaanza kuokoa, ngoja niwaambie kitu kimoja. Ukisha kuanza kuokoa zile pesa ambazo umekuwa ukipoteza, unaanza kujihisi vile watu wengine wanapoteza. Inaanza kukupa nguvu ya kuanza kuwahudumia watu wengine, kuwahudumia watu wengine, kuwahudumia watu wengine. Ukidhamiria ukasema hivi, nataka kwa mwaka niokoe milioni 1 yangu ambayo nimekuwa naipoteza, na mwaka huu, kwa sababu kumbuka wewe ndio utakuwa mteja wa kwanza, na mwaka huu nataka nitengeneze milioni 1 nyingine ya ziada, utakuwa na milioni 2 kwa mwaka. Sasa niliwafundisha jana au juzi, kuna kitu kinaitwa compound effect. Kwa hali ya kawaida, unajua mafanikio hayataki mambo magumu sana. Kanuni za mafanikio sio rocket science. Hauendi kutengeneza helicopter. Huhitaji kuwa engineer ambaye umesomea sijui mavitu ya ajabu ajabu kiasi gani. Kanuni za mafanikio ni kanuni ambazo ziko simple. Sasa kuna statement moja inasema, if a thing is easy to do, also is easy not to do. Ndio shida ya kanuni ya mafanikio. Ni kwamba ni nyepesi kiasi ambacho unakidharau, unasema kumbe ndio hivi tu. Ah, bwana we, acha anaongea ongea tu. Hauna milioni sasa hivi sasa na mwaka unaenda kuisha. Fikiria sasa hivi unaanza kumuona mtu kama jamani, huyu amenisahau. Jamani, wangenipa hii milioni. Jamani. Sasa hiyo milioni ungekuwa umeanza mdogo mdogo ya kuokoa tu gharama za mboga ungekuwa nayo sasa hivi. Jamani, mimi naamini dozi imewaingia. Kama imekuingia hebu sema hapa chini. Na useme kabisa, mwalimu, mimi naenda kuanza kuokoa gharama hizi. Ukanunue washing machine yako. Haya, huyu amesema microwave yake akanunue. Huyu amesema mambo ya matofali, simenti na mawe. Inawezekana kabisa. Niambie hapa mwalimu, naanza kwenda kupambana hiyo. Na mimi nitakuombea na Mungu atakusaidia. Na utavuka. Sasa nachotaka nimaanishe kitu gani? Mradi wa bustani wa nyumbani, mradi wa nyumbani ni mradi ambao ni kinga, ni ngao yako, ni mradi ambao unaweza ukabadilisha maisha yako bila uweze kuamini. Shida ni kwamba tunaviona katika udogo. Kwa nini tunaviona katika udogo? Tunaviona katika udogo kwa sababu tunaviona 200, 200 ni kitu gani? Jamani, matajiri wana nidhamu ya vitu vidogo, acha. Na wanasema tofauti kati ya maskini na tajiri ni kwamba maskini anataka kufanya vitu vigumu aonekane kama yeye ni mjanja. I say, yaani maskini anataka kufanya vitu vigumu aonekane kama yeye ana akili sana. Mafanikio hayahitaji kuonekana una akili. Mafanikio yanataka uwe na akili. Kuna tofauti kati ya kuonekana una akili na kuwa na akili. Kuwa na akili ni kufanyia kazi vile vitu ambavyo vitakufanya uwe mtu wa tofauti. Kwani una akili? Kwa matajiri wanafanya vile vitu vya kawaida, lakini wanavifanya kila siku kwa nidhamu na kwa mwendelezo. Masikini kila saa wanataka kujionesha. Aise, mimi na akili, mimi na nini, mimi na nini. Ona? Ndio hiyo nilisema huko siku za nyuma, show of business, show of things. Unataka kuonekana wewe ni mjanja, unafanya vitu. Rafiki yangu, tuache hizo mambo. Maisha yanahitaji kuwa mtu serious, yani wewe mwenyewe uamue kuwa serious. Sio tena watu wengine wakuone uko, watu wengine wakuone uko serious ili waje sasa. Wanakulipa pesa? Hawakulipi pesa yote. Kwa tuanze leo kufanya vitu vidogo vidogo kwa mwendelezo, tuendelee kuvifanya, tuendelee kufanya. Nataka nikwambie baada ya muda. Ai. Mimi kwenye akili yangu najipatia. Tunasemaga hivi, ndani ya muda fulani nitabadilisha kitu fulani. Kwa nini nitabadilisha? Najua step za kuchukua. Ni ndogo ndogo tu kila siku, kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Kwa mfano, ukadhamiria ukasema hivi, kila siku nitafanya kitu kimoja tu kwenye bustani. Nataka nijiandae ndani ya mwezi mmoja, nifanye maandalizi yote. Utaanza kununua mbegu. Utaanza kutafuta udongo, kama udongo huko mazingira yako. Utaongea na mtu wa udongo. Utatafuta labda ni mbolea ya ng'ombe au mbolea ya kuku, kama hauna mbolea pale nyumbani kwako.
Utatafuta miche, utatembelea, kwa mfano umetoka kazini, utatembelea kwenye duka, utanunua mbegu zako, utarudisha nyumbani. Ikifika weekend unaanza na kitu kimoja. Kwa mfano umekula chakula chako, umemenya sima vitunguu manini, unatafuta kasehemu kako unakuwa unatupa pale. Unatupa pale. Unatafuta ile udongo wako mabovu mabovu, unaweka pale. Unatafuta sijui ni mbolea ya ng'ombe, mbolea ya kuku, unajaza pale. Funika, mwagia maji. Baada ya mwezi miwili, miezi mitatu, ukija kutengeneza ule udongo ni mzuri kabisa. Sasa unaanza kufanya mdogo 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 mdogo. Baada ya muda, nataka nikwambie kuna kitu ambacho kinaweza kikafanya wonders. Si kama mnanielewa ninachokiongea. Kwa hiyo mambo ya msingi ambayo nataka uweze kuelewa, mambo ya msingi ambayo nataka uweze kuyafanya, kwamba yale mambo madogo madogo ambayo unayafanya kila siku kila siku yanaweza kukufanya kama mtu wa tofauti sana. Okay, wacha tuangalie kidogo yale ambayo nimewaandalia kwa sababu naona muda sasa umesha nani. Okay, sasa ngoja nikukumbushe mambo ya msingi hapa. Sasa kwa nini watu hawana bustani? Sasa hivi kwa mfano kuna watu hapa mmeshajigundua kwamba yani mimi nimekuwa mjinga kiasi hiki. Najua watu jinsi wanavyoendelea kusikiliza hizo somo wanasema Mungu wangu, yani mimi nimekuwa mjinga kiasi hiki. Na ujione umekuwa mjinga. Sasa swala la kujiuliza ni moja. Ujione umekuwa mjinga lakini badilisha. Unajua ujinga sio tusi. Ujinga ni kitu ambacho unaweza ukakirekebisha, au sio? Sasa kwa nini watu hawana bustani? Kwa nini mtu hana mradi? Yako mambo manne tu ya msingi ambayo nataka uweze kuyajua. Sitaki kukupatia mambo mengi sana. Namba moja, wanataka kuanza kwa nguvu kubwa. Hiyo ndio kosa la watu wengi. Wanataka waanze kwa nguvu kubwa. Na ndio maana wakianguka huwa warudi. Kama ni mradi wa kuku aanze na 2000. Kama ni mradi wa bustani, ghafla tu awe na mabustani kila mahali. No, hatuanzi hivyo. Mtu anataka shamba ndio aanze mradi. Hapana. Hatuanzi hivyo. Forma ni kwamba anza na kile ambacho kinawezekana. Chukua chupa, chukua mifuko, chukua ndoo, chukua mabeseni yaliyotoboka, anza nayo. Namba mbili, wanapanda vitu ambavyo havihitajiki na familia zao. Sasa hapa naomba nisikize vizuri. Ukitaka kufanikiwa kwenye haya mambo ya miradi ya nyumbani, ule mradi utakaoanzisha, kwanza kabisa uanze kukusaidia wewe. Ule mradi usianze kumsaidia jirani au nani au nani, no. Anzisha mradi ambao uanze kukusaidia wewe kwanza. Kivipi? Angalia mboga ambazo wewe siku zote unazinunua. Unapenda kununua mnafu, otesha mnafu. Unapenda kununua spinach, otesha spinach. Unapenda kununua Chinese, otesha Chinese. Umeelewa ndugu zangu? Usifanye mradi ambao unasema nitamuuzia fulani. Mwanadamu ana kitu kinaitwa self motivation. Mwanadamu ana kitu kinaitwa hamasa ya ndani mwenyewe. Ile nguvu ya ndani ya kujua kwamba kuanzia muda fulani nitaanza kuvuna mboga yangu mwenyewe hapa nyumbani, itakufanya uamke ukamwagilie. Itakufanya ukienda kwenye bustani ukakuta mboga imenyong'onyea ubadilishe ule mche, kwa sababu unajua hichi kitu kitaanza kunisaidia mwenyewe. Ukisema uoteshe vitu, ndio unaanza sasa uoteshe vitu ambavyo unafikiri fulani ndio atanunua, kwenye akili yako unakosa kitu kinaitwa self conviction. Self conviction maana yake nini? Kujishawishi mwenyewe. Utaanza kujiingizia kitu kinaitwa self doubt, vihukumu vidogo vidogo ndani yako. Utaanza kusema sasa yule jamaa asiponunua hivi, kwani na uhakika gani kama atanunua? Ukishaanza kuwa na mashaka, spidi inapungua. Spidi ikianza kupungua, tutaanza kuona bustani imebunguliwa na wadudu. Utakuwa ni mtu wa kulalamika, ni mtu wa kuona vitu haviwezekani, ni mtu wa kuona haya mambo tunaambiwa tu lakini hayafanye kazi. Umekosea. Sasa kosa ambalo unafanya, wanapanda vitu visivyohitajika na familia. Panda kwa mfano pale nyumbani kwako, kwa mfano watoto wako wanapenda mchicha, wanapenda matembele, wanapenda mboga fulani. Anza kuweka vipaumbele vya vile vitu, na unawaambia kabisa, wewe mtoto wangu unapendelea sana matembele, nimekuoteshea matembele haya hapa. Wewe unapendelea mchicha, mchicha wako huu hapa. Mimi napendelea mnafu, huu hapa mnafu. Fanya kwenye ile familia yako kila mtu anachopenda kimeoteshwa pale. Unajua nini kinatokea? Wanaanza kuwa committed, wanaanza kuanza kufanyia kazi vile vitu, unajikuta vinasogea vinasogea, kwa sababu hata ikitokea tatizo kwenye, kwa mfano kama ni kwenye mchicha, yule ambaye anapendelea mchicha ata track ile tatizo kwa haraka kuliko ukaotesha vitu ambavyo watu watanunua. Nafikiri umenielewa. Namba tatu, watu hawajui kalenda ya uoteshaji. Sasa hii ni swala la ufahamu. Watu hawajui kalenda ya uoteshaji. Wanaanza vizuri, amekurupuka. Ameotesha msimu ambao Chinese haifanyi vizuri. Ameotesha msimu ambao aina fulani ya mboga haifanyi vizuri. Anafanya kwa alafu asipopata matokeo anaacha. Sasa Hili linatakiwa ujifunze. Lakini jambo la nne, wanakurupuka, yani hawafati, hawana mwongozo wowote. Namba nne, watu wanakurupuka, hawana mwongozo wowote. Wengi wamejikatia tamaa, hataki kufanya tena. Kwa sababu gani? Alikurupuka. Sasa sikiliza, huhitaji kujua kila kitu ili uweze kuanza, lakini at least unahitaji kupata mwanga kidogo. Kwa mfano, mambo ya udongo, jifunze hata kidogo kidogo tu. Mambo ya mbegu, miche, jifunze jinsi ya kuotesha miche. Bustani za maua na bustani za mboga ni tofauti. Bustani ya mboga ili uweze kumaster, lazima ujifunze haya mambo ya udongo, ujifunze mambo ya miche, ujifunze mambo ya wadudu na magonjwa, utadhibiti vipi? Ujifunze mwenyewe. Sijui kama nielewa ninachoongea. Lakini pia mfumo wa kuotesha. Katika ile eneo lako dogo ambalo utaoteshaje ili mboga ziwe nyingi? Hayo ndio mambo ambayo ujifunze, angalau upate kamwanga kidogo, ili ukianza usikwame, au sio? Okay, sasa chukua hatua. Wacha nimalizie somo langu. Chukua hatua sasa hivi kuanzisha mradi nyumbani, kuanzisha bustani nyumbani kwako. Na tunapozungumzia hii miradi, sio ya watu ambao wamekosa kazi ya kufanya, sio ya watu ambao ni maskini, ni miradi ya watu wenye akili. Sisi tunaamini kwamba utu wa mwanadamu unakuwa empowered. Unakuwa empowered kwenye familia yenye afya, kwenye familia ambayo imeweka mbele lishe salama, lakini pia kwenye familia ambayo ina kipato kupitia miradi ya nyumbani. Sisi tunaamini kwamba miradi ya nyumbani ni jukwaa linaloleta familia pamoja, kuijenga pamoja ili kukuza ule utu wao. Kwa hiyo usichukulie bustani kama kazi ambayo ni yani kwamba ni kazi ya watu fulani. Ni kazi no. Bustani ni jukwaa ambalo linaileta familia pamoja. Angalia mfano ambao nimekupatia hapo nyuma. Angalia kwenye familia ni mboga gani ambazo familia zinaipendelea. Kila mmoja muoteshe kulingana na zile mboga anazozipenda. Kinachokuja kutokea, kuna wakati nafika wote familia imekuja pamoja. Kitendo cha familia kuja pamoja, utu wa kila mmoja unakuzwa. Utu wa kila mmoja unakuzwa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho sisi tunakiamini. Ndio maana kila siku tunasisitiza, tunatoa elimu na tunataka watu waweze kuelewa hili jambo. Kwa mradi wa bustani, leo sijazungumzia sana mradi wa kuku. Mradi wote ambao uko nyumbani ni mradi ambao sio kwamba unafanya kwa sababu umekosa kazi. Unafanya kwa sababu no. Hapana. Anza kuwa na huo mtazamo, itakusaidia sana kufika na kufanya vizuri. Sasa hebu imagine kwamba unaanzisha safari leo ya kuokoa milioni 1 kwa mwaka. Unaanzisha safari ambayo inaenda kukusaidia kuokoa 700,000 kwa mwaka. Sasa leo jipe challenge moja. Leo nataka nianze safari ya kununua microwave yangu. Nataka nianze safari ya kununua washing machine yangu baada ya mwaka mmoja. Sasa nainunuaje? Kwa sababu lazima uwe na sababu ya kufanya, halafu cha pili uwe na njia ya kufanya. Nitainunua kupitia bustani. Nitainunuaje kupitia bustani? Naanza kuokoa gharama ambazo mimi mwenyewe nimekuwa nikizitumia kila siku. Ukiwa na hiyo mentality lazima utafanya vizuri. Sasa mambo gani ambayo unaweza ukayafanyia kazi kwa haraka haraka? Sasa baada ya kipindi hiki kukimaliza, mara moja kachukua hatua zifuatazo. Namba moja, vitu vitatu tu. Cha kwanza, tafuta vyombo ambavyo unavyo pale nyumbani. Tafuta machupa, tafuta makopo, tafuta sijui mabeseni, tafuta sijui mavitu gani, yatafute. Mara baada ya somo hili, fanya vitu vitatu. Cha kwanza, tafuta machupa, tafuta mandoo, tafuta vitu, matairi ya magari. Umenielewa? Makopo yale ya maji ya kunywa. Tafuta yale makopo yaweke mahali. Hicho ni kitu cha kwanza. Cha pili, tafuta udongo ulionao. Angalia udongo ulionao. Sasa vyovyote itakavyokuwa, hii ndio shortcut ya haraka haraka, lakini sasa kuna maelekezo zaidi ambayo unaweza kuyafanyia kazi. Ukitaka kwenda deep zaidi nitakupatia mwongozo, lakini kwa haraka haraka, chukua udongo ambao uko kwenye mazingira yako, tafuta mbolea yoyote inayopatikana, kama ni ya ng'ombe, ni ya mbuzi, ni ya kuku. Changanya ule udongo kwa uwiano wa 1:1. Changanya tu kwenye ile mandoo yako, makopo yako, manini na vitu kama hivyo. Cha nne, cha tatu, miche ya mboga ambazo unazipendelea kwenye familia yako. Kama ni spinach, kama ni sukuma, kama ni Chinese, kama ni matembele, sijui mboga gani, zile ambazo unazipendelea pale. Sasa tunataka ufanye ule mradi kama familia. Toa maelekezo kwa wanafamilia, kila mmoja awajibike kwenye kipati fulani. Kama nyumbani uko mwenyewe, fanya mwenyewe. Lakini kama mko zaidi ya mtu mmoja, mko wawili, mko watatu, mko wanne, kubalianeni kwamba zile mboga ambazo mnazitumia pale nyumbani ndio mboga ambazo mwanze kupractice kuziweka pale nyumbani. Nataka nikwambie rafiki yangu, napomalizia, umejifunza chochote leo? Nimekuambia sitakuwa na muda mwingi. Niambie jamani, mmejifunza chochote? Nitafurahi kuona comment zenu wakati namalizia na naweza kuaga. Ukifanya hivyo, Utaweza kuanzisha bustani itakayoleta familia pamoja. Utaanzisha bustani ambayo haitakufa. Naomba hii statement ukae nayo na ikusaidie. Usianzishe bustani kwa kujiona wewe mwenye akili sana. Usifanye vitu kwa kutaka kuonekana ni mtu mwenye akili sana. Fanya vitu ambavyo vitahamasisha visife vile vitu. Unafanyaje? Shirikisha familia, mkae mdiscuss pamoja, mje pamoja, mwaze pamoja. Okay, imagine saizi umepata hii idea. Kaa na watoto wako, kaa na labda ni mume wako na mke wako au na wafanyakazi wako, waambie, unajua ngoja niwaambieni kitu. Hebu leo ngoja tupige mahesabu ya kawaida. Jamani, nimesoma comment, nimejifunza kitu gani kwenye live ya leo? Pigeni mahesabu ya kawaida, walete wale watu pamoja. Siku zote wanasema mission ya familia ikifanyika na wanafamilia haitaisha njiani. Hiyo ndio principle kubwa sana ya mafanikio. Waite familia yako pamoja, waite wafanyakazi wako pamoja, wakati mmemaliza kula au vyovyote itakavyokuwa mtakavyoona nyinyi. Waambie hivi, kuna kitu mimi leo nimeshtuka kidogo. Hivi kwa wiki tunatumia Chinese kiasi gani? Hivi kwa labda angalia kitu kimoja. Yaani muitane tu pamoja afu mpige mahesabu. Kama nilivyokuambia pale nilivyofanya mwanzoni. Chukua tu daftari na kalamu, pigeni mahesabu. Mwambie, hebu tuangalie mboga zetu tunazipendelea hapa. Chinese. Hivi Chinese kwa wiki tunatumia kiasi gani? Hivi juzi ulinunua ya kiasi gani? Ah, nilinunua ya kiasi fulani. Ah, okay, safi. Nilinunua labda shilingi 500. Labda ya shilingi 2000. Jana nimenunua shilingi 1000. Jumla ni 3000. Mnaandika pale. Hivi nani matembele tulinunua shilingi ngapi siku ile? Mnaandika pale kama ni shilingi 4000. Okay. Nyanya tumenunua kiasi gani? Vitunguu kiasi gani? Karoti kiasi gani? Halafu pigeni mahesabu. Halafu mjiambie nyinyi wenyewe mseme hivi kwa mfano tukitaka tuziokoe hizi pesa tufanyaje? Kuna mtu mmoja atalopoka pale atakwambia tuanze kuotesha. Wewe tayari kwenye akili yako una ngoja nikupe siri moja ya leadership. Leadership iko hivi. Leadership inahitaji vision. Vision ni kujua wapi tunaenda na kwa nini tuende. Haya. Angalia kinachokuja kutokea. Siku zote watu wenye maono ni wachache. Na kazi ya kiongozi sio kufanya. Kazi ya kiongozi ni kuonesha wapi tunataka tuende na kwa nini tuende. Sasa angalia kinachotokea. Unaanza hivi, unasema hivi, nimeona sehemu. Wapi umeona? Sehemu ya kuokoa milioni 1 kwa mwaka. Unawapatia ile imagination ambayo unaileta katika maelekezo ambayo yanaeleweka. Familia unaikusanya, ndio familia ndio watu wako wa kufanyia kazi. Hayo maono yako. Unawapa ile picha kwamba I say jamani, mbona naona kama kuna kitu hapa? Unashangaa unasema I say kweli. Nilikuwa sijaelewa. I see. Aha, unaambia sasa nipeni mawazo, tufanyaje? Na unaambia hivyo, mnajua kwamba inahitaji tu udongo na mambolea na makopokopo tu, tunaweza tukaanza kuotesha mchicha wetu. Acha bwana. Ndio. Sasa tufanyaje? Utasikia mmoja anakuambia tuanze kuotesha. Unaambia okay. Sasa sikiliza. Mimi nataka kila mmoja aoteshe mboga anayoipenda. Nataka kila mmoja tudili na mboga anayoipenda. Au wewe unapenda nini? Kuna watoto pale wa darasa la 5, darasa la 6, wa darasa la 3. Watakupa mawazo utakao uamini. Kitu ambacho watu wengi mnakosea, mnafikiri mnahitaji mawazo ya mafanikio kutoka nje. Mawazo yako pale pale, nguvu kazi iko pale pale, kila kitu ambacho kitakufanya wewe utoke mahali ulipo kiko hapo nyumbani kwako. Ndio maana sisi kama Profitable Farm tunaamini utu wa mtu uko ndani ya mtu, na ule utu wa mtu unakuwa developed, unakuwa empowered kwenye familia ambayo inajali afya, chakula salama na kipato kupitia miradi ambayo iko nyumbani. Huwezi kuamini kitakachokuja kutokea. Nguvu ambayo Mungu ameweka ndani ya familia yako ndio nguvu ambayo ulikuwa unafikiri, unaipambana, unaitafuta, hamna kitu. Hebu fikiria sasa hivi mtu amekuacha mwaka mzima, hapa akaja kukwambia nakuja nakupa milioni 1 kama sehemu tu ya shukrani na asante kwa uwezo wako ambao ulikuwa unanisaidia. Hiyo milioni 1 ndio umeiokoa kwenye mboga. Utafanya vitu vikubwa na mambo yatawezekana. Jamani, niliwaahidi kwamba sitakaa muda mrefu, mbona nimekaa tena jamani? Ahazi na watu wako. Haya, wacha nipitie comment zenu chap chap hapa ambazo mme appreciate, mme comment, then mimi niweze kuwaacha. Haya, huyu anasema nini sana? I say barikiwa mwakani ushuhuda hapa hapa. Oh wow. Nafurahi sana. Sasa fanya kitu kimoja, hakikisha umenitumia Ujumbe kwenye WhatsApp lakini nahisi kama wewe ni mwanafunzi wangu. Kama bado hujapata kuwa sehemu ya familia yetu, tutumie ujumbe wa WhatsApp kwenye 0761 825 808, 0761 825 808. Kama bado hujapata kuwa sehemu ya familia yetu au unataka tuendelee kukumbusha, tutumie ujumbe. Lakini nasubiri wa ushuhuda hapa hapa. Hapa hapa nasubiri wa ushuhuda. Haya, huyu anasema asante sana mwalimu, nimeshaandaa afya haya makopo na ndoto pamoja na matairi. Je, haya makopo ni yatoboe chini? Yes, yatoboe chini ili maji yaweze kupita. Toboa tu kidogo kidogo, usitoboe sana ili ukimwaga yale maji yawe yanapenya taratibu. Ukitoboa sana maana utakuwa unajikuta unamwagilia kila baada ya muda fulani kwa sababu maji yatakuwa yanapitiliza. Haya, mwingine anasema asante sana mwalimu, tumejifunza mengi sana, kafanyie kazi. Kujifunza mengi ni vizuri, lakini kafanyie kazi jambo moja tu ili tupate watu ambao ni action takers. Huyu anasema asante sana mwalimu, nimejifunza sana, nimekuelewa sana. Nashukuru sana kwa kujifunza, kafanyie kazi. Haya, okay, mimi ni wage. Jamani, leo tuko katika episode namba 19. Kama okay, anasema umetisha sana mwalimu, nashukuru sana kama nimetisha, lakini niwe nimetisha kukusaidia wewe utoke hapo ulipo. Huyu anasema nimejifunza vitu vingi sana. Sasa shida ni capital. Angalia sasa mambo ya ajabu yanaanza kutokea. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Uhitaji capital ya kwenda kununua kopo, uhitaji capital ya kwenda kutafuta mfuko, beseni lililotoboka. Kama wewe nyumbani kwako hakuna, pita kwenye nyumba za majirani waambie naokota makopo. Mafanikio yanahitaji mtu ambaye anaweza kujifyatua akili kidogo. Mimi wanasema kujifyatua fuse. Umenielewa? Ngoja niwape siri leo moja ambayo sijawahi kuambia. Hii Profitable Garden jinsi unavyoiona leo. Miaka 4 iliyopita, sio miaka 4, miaka 5 iliyopita nilikuwa napita mtaani kuokota matairi. Kwa sababu nilienda kwenye wale watu wenye matairi wakaniambia tairi moja wanauza shilingi 5,000. Sina 5,000 ya kununulia tairi. Nikaa napita mtaani naangalia, nikiona tairi mimi nachukua. Naenda zangu. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Ukiona huna pesa, una ujasiri. Ujasiri ndio mtaji wa mtu asiye na pesa. Ujasiri ni kufyatua ukichaa. Kila mwanadamu unayemuona ana element za ukichaa. Alafu nyinyi mnaifanya na mimi nianze darasa upya. Kila mwanadamu unayemuona ana element za ukichaa. Shida ni moja. Unataka kichaa chako kionekane mwanzoni, unataka kichaa chako kionekane mwishoni. Ukishaona mtu anasema hana mtaji wa kuanza. Kuanza hakuhitaji mtaji usionao. Kuanza kunahitaji mtaji ulio nao ndani yako mwenyewe. Nilikuwa napita mtaani nikiona tairi nabeba hapa, naenda zangu nakata naotesha bustani. Nikiona kopo, nikiona ndoo nzuri nachukua naenda kuoteshea. Very simple. Safari ndio ilivyoanzia. Baadaye kuja kupatapata vipesa pesa kidogo ndio unaanza kuboresha. Mawazo ni yale yale, lakini unaanza kuyaboresha, kuyashape, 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 kuyashape. Leo masomo yangu ambayo mimi nilianzisha mwanzoni, leo hata nikiangalia huwa nayafuta sasa hivi. Lakini siku hizo ilikuwa ina maana kwa sababu ilikuwa ndio stage yangu. Hakuna mtu yeyote anayesema hana mtaji ili aanze. Okay, kuna wale ambao mnasema siwezi kulipia program zako. Umelazimishwa ulipie program. Halafu sasa kama huwezi kulipia program, unalipia nini? Hapa napofundisha ni bure kabisa, hakuna mtu amelipia. Ni bando lako, unasikiliza, unaenda kufanyia kazi. Chukua haya ambao unafundishwa, unaenda kufanyia kazi. Maajabu yatakayokuja kutokea ni yafuatayo. Mungu atakuheshimu kama ni mtu unafanya kazi. Chochote ambacho hauna utakipata kwa kufanyia kazi ulichonacho. Ndugu zangu, sijui niwaambieje mnielewe. Hakuna mtu yote aliyefanikiwa huku duniani kihalali. Tunawaita self made. Hakuna mtu yoyote aliyefanikiwa aliyeanza from the scratch, alianza na pesa. Achana nao waliorithi mali za wazazi wao, waliopata sijui mavitu gani, na wenyewe huwa hata zidumu. Walianza kutoka zero. Ndio maana hawa watu ukiwasikiliza wana nguvu kubwa sana. Nenda kaanze, acha kujitetea kwamba sina mtaji, sina, nikipata sijui nitaanza kesho. Wewe utakuja nisikiliza mimi. Utakuja nisikiliza. Nawafundisha masomo ambayo mimi ndio nimeyaishi. Sio nawafundisha kitu ambacho na wapamba pamba hapa. Katafute makopo weka. Ukishatafuta makopo ukaweka maudongo ukapata maelekezo niliyokupatia, Mungu atakufanyia kitu ambacho utakao uamini. Kwa sababu kwanza ni imani, na Mungu akishaona una imani anakuendelezea. Kitu ambacho watu wengi hamjui, mnahangaika. Mnataka mplay part za Mungu kwenye maisha yenu. Kuna sehemu yako na kuna sehemu ya Mungu. Sehemu ya kwanza ni unaanza wewe.
Kuanza unaanza wewe, kuendeleza ni Mungu anaendeleza. Sasa wewe unataka wewe mwenyewe uanze, wewe mwenyewe uendeleze. Utasubiria, utasubiria mpaka una expire. Haya, nimalizie message zenu hapa, mimi niondoke zangu. Huyu anasema asante sana mwalimu, nimejifunza, nimekuelewa sana. Haya. Huyu anasema nimejifunza vitu vingi sana. Huyu anasema okay. Kuna group la WhatsApp? Group la WhatsApp? Hatuna group la WhatsApp pase kwamba hii ni group yetu ya WhatsApp. Tulishaachaga kufundisha mambo kwenye WhatsApp. Ndio maana tunafundisha saa hizi kwenye Instagram. Ila unaweza ukatutumia ujumbe kwenye WhatsApp ili uingize kwenye mfumo wetu wa kukukumbusha. Yaani unakuwa karibu na sisi. Nafikiri umenielewa vizuri. Lakini pia uko serious, tuna program maalum ambazo zitakusaidia wewe kuchukua hatua na kuwa karibu na sisi. Kwa tutumia tu ujumbe WhatsApp kwenye nambari ya 0761 825 808. 0761 825 808. Haya, huyu anasema true, sio atakuwa anamaanisha kwa niunga mkono kitu gani? Haya, huyu mwingine anasema fact. Haya, nafikiri ndio hicho ambacho nilikuwa nazungumzia. Ujasiri ni kujifanya ukichaa, nimependa. Ndio. Siku zote tajiri anakuwa kichaa mwanzoni, mwishoni anakuwa anaonekana na akili. Maskini anajifanya mjanja mwanzoni, mwishoni hewa kabisa, anaanza kuomba chumvi kwa watu, watoto wamekua, watoto wenyewe nao wanamuona. Hivi mzazi ulikuwa unajielewa kweli? Hivi unajua hicho kitu kinatokeaga? Jamani, niwatakia wakati mzuri. Asanteni sana kwa kutoa muda wenu. Jambo la msingi ni moja tu. Haya masomo yanapatikana YouTube kwa jina la Profitable Farm TZ. Episode zote ambazo tumezifundisha siku za nyuma, nenda kazipitia YouTube, zitakusaidia sana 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 sana. Masomo yote hapo kama haya ni ya kukuweka awareness, lakini pia ya kukufanya uwe mtu wa tofauti. Nenda YouTube Profitable Farm TZ. Mwalike rafiki yako, share naye masomo haya. Mwambie aisee, saa mbili saa mbili, pitia pitia Instagram ya Profitable Farm, unaweza kupata somo. Wale ambao mnapenda kuweza kusaidika na sisi kwa ukaribu zaidi, tuandikie ujumbe wenye neno program, wenye neno ushauri. Kama unaenda kuanza na unaweka commitment kwamba nataka nihakikishe ninakwenda kufanya, nitumie ujumbe wenye neno ushauri kwenye 0761 825 808. Naomba nirudie 0761 825 808. Ukinitumia ujumbe nitakuelekeza baadhi ya mambo mengine ambayo unaweza kukwama. Kuna sehemu umekwama na nini, nitajitolea muda wangu, nitakuelekeza na naamini kabisa utaenjoy. Jamani, mimi nawatakia wakati mzuri, ongeza kwa mapambano, all the best, enjoy. Kumbukeni kesho tuna ndio rasmi somo letu la Jumatano. Kila Jumatano na Jumamosi tutakuwa na somo saa 2 na kuendelea. Mwalike rafiki yako. Leo ilikuwa kwa sababu ya Uhuru Day, ndio maana nikasema nisiwache hivyo hivyo. Lakini kesho kama kawaida saa 2 hakikisha umetoa muda wako kwa ajili ya kuweza kushiriki. Jamani, natakia wakati mzuri, muwe na heri. Bye bye.